Wakati Jamhuri ya Kenya ikiwa bize zaidi kufuatilia kile ambacho kinaendelea kuhusiana na namna ambavyo aidha kuondoka ama kutoondoshwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, stori kubwa ni kuhusiana na maandalizi kabambe kuelekea Novemba 27 mwaka huu ambako uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika hapa nchini. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kwa maana ya TAMISEMI, kupitia waziri wake Mohamed Omar Mchengerwa inaendelea na uratibu wa kuhakikisha kila hatua zinafika. Kwa sasa tunavyozungumza, mambo yako bam bam. Tayari zoezi la kujiandikisha katika daftari la mkazi limeshafungwa na michakato mingine ikiwa inaendelea, ikiwemo ya kuhakikisha ya kwamba watu wanakagua mbao za matangazo na kuhakikisha pengine wanaweka mapingamizi pale ambapo wataona kuna taarifa ama majina ambayo hayastahili. Mimi ni Raidhan Mohamed na hii ni Jambo TV. Nikusalimu wakati huu ambao tufanye tafakuri ya kina kuhusiana na kuibuliwa kwa madudu kwenye vituo na wasiwasi kuhusu uchaguzi wa haki katika serikali za mitaa. Sasa utakumbuka joto la uchaguzi wa serikali za mitaa nchini linaendelea kushika kasi kila baada ya siku, na hiyo inatokana na ukweli ya kwamba uchaguzi huo unatabiriwa kuleta ushindani mkubwa miongoni mwa vyama vya siasa nchini. Licha ya kwamba Tanzania kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inatambua uwepo wa vyama 19 hai, lakini uhalisia uliopo ni kwamba huenda vita ya uchaguzi huo inaweza kuhusisha vyama vitatu au vinne tu kwa ukubwa wake, ambapo vyama hivyo ni pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema, ACT Wazalendo na Chama cha Wananchi CUF. Kwa kusema hivyo haimaanishi kwamba tumebeza nafasi ya vyama vingine 15, la hasha, bali tunatambua uwepo wake, ila mtazamo wa Watanzania walio wengi unaonekana kutoviamini na pengine havionyeshi kuwa na uchu wa kuwa na ushindani kwenye uchaguzi huo. Hivi karibuni zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la mkazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa limefungwa rasmi nchini, na zoezi linaloendelea kwa sasa ni uhakiki wa majina na taarifa za waliojiandikisha katika uchaguzi huo, taarifa zinazopatikana kwenye mabao za matangazo zilizopo kwenye maeneo na vilivyokuwa vituo vya kuandikisha na kwenye ofisi za mamlaka mbalimbali za kiserikali. Hata hivyo, kumekuwa na mjadala mkubwa unaoendelea sasa hapa nchini kuhusiana na uchaguzi huo. Achana na ule unaolenga kuhoji endapo ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa yaani TAMISEMI, kupitia waziri mwenye dhamana ya ofisi hiyo kama ana mamlaka ama anastahili kusimamia uchaguzi huo au la. Nimesema hiyo si sehemu ya ninayolenga kueleza hapa, kwa kuwa jambo hilo ni la kisheria na kwamba mjadala wake ni wa kisheria. Ndiyo maana nami naungana na Watanzania wengine kusubiri kauli ya mahakama kuhusiana na jambo hilo. Lakini kwangu, yeyote atakayesimamia, kwangu kawaida tu. Kama TAMISEMI itaendelea kama inavyofanya sasa, kwangu mimi ni sawa. Kama mahakama itasema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yani INEC inapaswa kuchukua majukumu hayo, kwangu mimi sawa. Na hata kama mahakama itaeleza jambo lingine kabisa, yote nitayapokea kutokana na ukweli ya kwamba masuala hayo ni ya kisheria, nami naamini katika masuala ya sheria. Mjadala ninaogusa hapa ni kutokana na zoezi hilo la kujiandikisha kwenye daftari la mkazi lililohitimishwa hivi karibuni, ambapo kabla, wakati na hata baada ya kufungwa kwa zoezi hilo mjadala umeshuhudiwa. Kumekuwa na malalamiko mengi miongoni mwa wadau wa haki na demokrasia na hususan vyama vya siasa vya upinzani nchini, wakiibua madai ya uwepo wa matukio na viashiria vya udanganyifu vinavyotilia mashaka uchaguzi huo kuwa huru na haki. Kwa sasa, hasa kwenye mitandao ya kijamii, kumeshuhudiwa picha jongefu yani video na hata picha za kawaida ambazo bila shaka zimepigwa kwa siri, ambazo kwa kiasi kikubwa zinaonyesha madudu yanayoendelea kwenye vituo vya kuandikisha wapiga kura wakati na hata baada ya zoezi hilo kufungwa. Baadhi ya matukio hayo ni pamoja na lile linalohusisha kule mkoani Katavi lililokuwa limeibuliwa na mwenyekiti wa Chadema mkoani humo Rhoda Kunchela na wenzake, ambapo walituonesha namna afisa mwandikishaji alivyokuwa anatumia karatasi zisizokuwa rasmi kuandikisha wapiga kura, na alipoulizwa alidai kuwa daftari limejaa. Mvutano wa eneo hilo tamati yake ilishuhudiwa vigogo hao wa Chadema Katavi wakikamatwa na jeshi la polisi mkoani humo wakidaiwa kumfanyia fujo afisa mwandikishaji. Sambamba na hilo, yapo madai kuwa kwenye baadhi ya maeneo watu walioandikishwa wameshafariki, lakini majina yao yanasomeka kwenye mbao za matangazo kama ilivyoibuliwa kwenye kijiji kimoja huko mkoani Mbeya, ambapo inaelezwa ya kwamba familia ya mtu huyo, yani yule mtu aliyefariki, lakini jina lake linadaiwa kuonekana kwenye mbao za matangazo ya mmoja waliojiandikisha, imeshtushwa sana na hilo jambo limetengeneza maswali lukuki. Kulikoni?
Usiku huu bado tunaendelea na ukaguzi wa wa vituo kwenye leo nipo kata ya Shizuvi nikiongozana na viongozi mbalimbali wa kata ikiwemo mwenyekiti na viongozi wengine, mheshimiwa diwani wa wananchi. Tuko hapa kwa muda huu nazungumza, tupo kwenye kituo kinaitwa kijiji cha kata ya Shizuvi, kijiji cha Inyala Ilembo, kitongoji cha Shipi ambacho ndo kwa ujumla wake umeandikisha watu wangapi? 200 na ngapi? 209. Lakini cha ajabu kwenye haya majina tumebaini zaidi ya majina 60 ambayo hayana uhalali, ikiwemo kuandikisha watu ambao tulishakwisha kuwazika. Kitu cha ajabu sana ni wapitishe hapa, tukiangalia jina la 147 ambalo ni hili hapa, anaitwa Lakson Ngive Chipulo Me mwenye miaka 69. Huyu alikuwa ni mchungaji na baba askofu wa kanisa la TAG. Tumemzika muda mrefu kidogo, mwezi huu wa pili, lakini cha ajabu yuko hapa na ameweka sahihi ya dole gumba, baba askofu ambaye tulikwisha kumzika muda mrefu. Hizi zote ni mbinu za Chama cha Mapinduzi zinafanyika hapa. Ni kata ya Shizuvi ambayo inaongozwa na diwani anaitwa Mwashibanda, Noah Mwashibanda. Ndo mambo ambayo anayafanya hapa kwenye eneo lake pamoja na CCM yake. Tuna mtu mwingine wa pili tumempata anaitwa Willias, ama nadhani atakuwa kwenye majina haya huku. Anaitwa Willias nani? Willias anaitwa jina lingine ambalo tumepata kutoka kwa familia. Familia ilipoona jina wametuambia kuna mtu anaitwa Willias nani huyu? Yes, anaitwa namba 193. Huyu mtu yuko namba 193, anaitwa Wyson Mwambile Sambeye. Simbeye. Na huyu pia tulishamzika na tukamtolea rambirambi muda mrefu. Sisi tunasema Mungu ailaze roho ya marehemu, lakini familia imeona jina la baba yao mzazi ambaye alikwisha kuzikwa muda mrefu hapa kwenye kituo cha Shipi, kijiji cha Inyala Ilembo, kata ya Shizuvi ambayo inaongozwa na diwani Mwashibanda kutoka CCM. Haya ndo mambo yanafanyika na Chama cha Mapinduzi. Tunaposema wameanza kuhujumu muda huu, tunazungumza ni saa 3 usiku, tumekubaliana tupitie vituo vyote. Sasa haya ni baadhi, tunamepata majina zaidi ya 60 na ambayo hayana kazi. Especially mtoto pia mwingine wa Chipuro alishaolewa kwenye kitongoji kingine, leo ameandikishwa huku na ameandikishwa kule. Na yeye wakati pia kitongoji cha Wanjani ameandikishwa. Lakini tuna watu hapa ambao wao ni wakazi wa kijiji cha Isonso, ila leo majina yao yanasoma kwenye kijiji cha Inyala Ilembo ili kuja kuongezea watu hapa kwa ajili ya kura zao, kwa ajili ya uwizi. Haya ndio mambo yanafanyika huku Shizuvi. Mimi katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya, Hamadi Mbeare, tuko hapa tunaendelea kupitia, na tuwaambie tu wana Shizuvi na watu wengine wote, hizi mbinu za Mwashibanda ni ndogo sana, mbinu za CCM ndogo sana. Tunapambana ni namna gani tunakwenda, na sisi tumekubaliana kesho tunayakatia majina yote 67, tunayawekea mapingamizi ili yaondolewe kwenye mfumo na hatimaye haki itendeke.
Yapo madai kwamba baadhi ya watu waliojiandikisha au kuandikishwa kwenye daftari la mkazi sio tu kwamba ni wanafunzi, bali pia hawajakidhi vigezo stahiki vya kuandikishwa, ikiwemo kukosa sifa ya umri stahiki unaohitajika. Zipo taarifa pia zinazodai kuwa baadhi ya maeneo watu wengine wameandikishwa kwenye kituo zaidi ya kimoja. Haya na mengine mengi yamekuwa yakiibua maswali lukuki ya nini kilichopo nyuma ya pazia ya jambo hili. Je, ni bahati mbaya au mpango wa kupangwa? Kama ni bahati mbaya, unajiuliza inawezekanaje mtu anajiandikisha zaidi ya kituo kimoja halafu aseme ni bahati mbaya? Inawezekanaje afisa mwandikishaji aliyepata mafunzo aanze kuandikisha watu kwenye daftari lisilo rasmi? Inawezekanaje mwanafunzi ajipeleke kwenye kituo cha kuandikisha tena umri wake ukionyesha hukidhi vigezo vya kuandikishwa, halafu afisa mwandikishaji anampokea na anamjumuisha? Inawezekanaje? Ndiyo, inawezekanaje? Narejea tena kujiuliza, inawezekanaje? Nikijiuliza maswali hayo napata ukakasi kuamini ya kwamba hayo yote yamekuja kwa bahati mbaya, na binafsi naamini sio dhambi kufikiri kuwa huenda yupo mtu au watu wanaoratibu njia mbaya kuelekea uchaguzi huo. Kama madai yanayozungumzwa yana uhalisia, basi safari yetu ni nyembamba sana kufikia uwepo wa uchaguzi huru na wa haki. Siko hapa kumnyoshea kidole mtu au watu au chama chochote cha siasa au kiongozi yeyote, bali niko hapa kujiuliza kuwa kama haya yanayozungumzwa yana uhalisia, nini maana yake? Itakumbukwa kuwa haya yote yanachomoza wakati huu ambao serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inayo mtihani mkubwa kuuhamisha umma wa wapenda haki na ukuaji wa demokrasia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kuwa sasa mambo yako safi nchini. Mara zote bila shaka serikali ikiongozwa na rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Dr. Philip Mpango, waziri mkuu Kassim Majaliwa, rais wa Zanzibar, mawaziri na wadau mbalimbali wameeleza hayo kwa mapana yake hapa nchini na hata kwenye jumuiya za kimataifa. Sasa yale yalikuwa ni maneno, bila shaka kila mmoja macho na masikio yake anaelekeza sasa Tanzania kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndiyo, uchaguzi huu unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu 2024 na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwakani 2025 ili kujua yaliyomo yamo. Watu wengi iwe ndani au nje ya Tanzania wanajua kilichotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Wadau wa haki na ukuaji wa demokrasia hawatamani sio tu kuona bali kuota yale yaliyojitokeza kwenye chaguzi hizo. Sasa kama kuna genge linalotaka kuturejesha huko, sijui itakuwaje. Hivi karibuni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa, ambaye kiuhalisia ndiye msimamizi mkuu wa uchaguzi wa serikali za mitaa nchini, amekanusha madai hayo, hususani madai ya wanafunzi kuhusishwa katika zoezi la uandikishaji. Lakini kama hiyo haitoshi, licha ya baadhi ya vyama vya siasa vya upinzani ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ACT Wazalendo, Chama cha Wananchi CUF na kadhalika kutoa malalamiko na kasoro ya zoezi la mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mapema leo Jumanne Oktoba 22, 2024, Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kwa katibu wake wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo Taifa CPA Amos Makalla kimeeleza kuridhishwa na namna mambo yanavyoenda kuelekea uchaguzi huo.